Nyama nyekundu sio salama hasa hasa kwa wewe mwenye changamoto ya mifupa na maungio. Kama wewe ni mpenzi wa nyama nyekundu, hakikisha kwamba unafanya vipimo hivi viwili. Kipimo cha kwanza kinaitwa bone density na kipimo cha pili kinaitwa urinary calcium level. Ukishaenda kufanya vipimo hivi, utagundua ni kwa kiwango gani nyama nyekundu sio salama kwa afya yako ya mifupa na maungio. Kama wewe ni mpenzi wa utumiaji wa nyama kwa muda mrefu, unachochea mwili wako kuzalisha asidi nyingi katika mwili, na asidi hii hupelekea mwili kuzalisha seli inaitwa osteoclastic cell, na seli hii mara nyingi ishazalishwa kwa muda mrefu huwa ina tabia ya kwenda kushambulia mifupa na kusababisha maumivu makali sana kwenye mifupa na kuathiri mifupa kwa kiwango kikubwa. Sasa hiyo seli ikishashambulia mifupa yako inachukua muda fulani ambayo inafika hatua mifupa yako inaanza kupunguza ule uwezo wake wa uzito, uzito unaanza kushuka kwa muda mrefu. Sasa kama wewe ni mpenzi wa nyama na umekuwa ukitumia nyama kwa muda mrefu, utajikuta kwa kiwango fulani mifupa yako inapoteza uzito na kukuta athari kubwa sana katika afya yako ya mifupa na maungio. Kwa hiyo rafiki yangu, hakikisha kwamba unabadili mfumo wako wa maisha kwa kuachana na nyama nyekundu kama wewe ni mwanga wa changamoto ya mifupa na maungio, ili kuweza kuilinda afya yako na kuimarisha afya yako ya mifupa.